Mikononi ya Vodacom Tanzania kupitia taasisi yake ya kusaidia jamii ya Vodacom Foundation imekabidhi vifaa vya tiba kwa hospitali tatu za rufaa mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya matumizi ya tiba kwa watoto waliolazwa kabla ya kufikia muda wa halisi maarufu kwa jina la njiti. Tupate taarifa zaidi.
Vodacom Foundation ambayo imeshirikiana na taasisi nyingine ya Doris Mollel Foundation kukabidhi misaada hiyo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 zikiwemo zawadi za Idi kwa ajili ya kina mama wa hospitali hizo waliojifungua watoto njiti zitainufaisha hospitali ya Amana Ilala, Temeke na Mwananyamala ya Kinondoni. Mkuu wa Vodacom Foundation Renatus Rweikiza akizungumza kabla ya kukabidhi vifaa hivyo kwa mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe amesema uamuzi wa kuwasaidia watoto njiti umelenga kuiamsha jamii na mashirika mengine kutambua uwepo wa mahitaji maalum kwa ajili ya watoto hao.
Wito ambao naomba nitoe ni hii, tumetoa kama mfano. Tuna imani wako watoto wengi sana Tanzania ambao wanahitaji msaada kama hii. Kwa hiyo sisi kama Vodacom Foundation kushirikiana na shirika la Doris Mollel Foundation tumefanya hili kama mfano.
Tumeamua kuisaidia jamii yetu kupitia main goal yetu ambayo ni kuwasaidia njiti, ambapo tutakuwa tunafanya kazi ya ku raise awareness, watu wajue njiti ni mtoto wa aina gani na kwa nini tunamsaidia. Na pia kupitia hicho hicho tumeamua kufanya kazi ya kupeleka machines kwenye hospitali.
Na watoto hawa mara nyingi wanapozaliwa kabla ya kufikisha umri, unakuta pia viungo vyao mbalimbali kwenye mwili pia bado havijafikisha ule umri unaotakiwa, na hasa kwenye mfumo wa hewa.
Kwa mujibu wa Dr. Magembe, wastani wa kati ya watoto 40 hadi 50 wanazaliwa kila siku katika hospitali hizo tatu za rufaa mkoani Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Moses Mutente wa Channel 10.